Wapenzi watazamaji, karibuni tena kwenye kile kipindi cha mwisho cha Vox Pop ya mkutano wa vyama vya siasa kujadili ripoti ya kikosi kazi kuelekea kwenye maazimio na utekelezaji. Leo ndio siku ya tatu na ya mwisho ya mkutano huu. Wapenzi watazamaji, huu mkutano unajumuisha watu wa kada mbalimbali, miongoni mwao ni pamoja na watu wa taasisi za dini. Hapa mnaponiona niko na Baba Askofu, atajitambulisha jina lake lakini anafahamika sana. Baba Askofu, tueleze kidogo una matumaini gani na mkutano kama huu?
Watanzania, mimi ni Askofu Mwamakula wa makanisa ya Moravian ya Uamsho Tanzania na Afrika Mashariki. Nilikuja katika mkutano huu ambao tunajadili masuala ya demokrasia, lakini leo ilikuwa ni siku ya ufunguzi, kwa hiyo tutajadili zaidi kesho na kesho kutwa. Leo tumefungua, Mheshimiwa Rais amekuja kufungua. Ni matumaini yetu kwamba tutapata nafasi ya kujadiliana mambo muhimu kuhusu mustakabali wa taifa letu.
Na askofu, mara kwa mara unaonekana unakuwa voko kidogo mpaka watu wanafikiri kwamba labda na wewe kama askofu una chama unakisupport, kwa sababu unaonekana katika vuguvugu la chama fulani zaidi.
Wasioelewa wanaweza kafikiria hivyo, lakini askofu yeye ni mwakilishi wa Mungu na kazi yake ni kuwatetea wale ambao wanaonewa. Kwa hiyo serikali, viongozi wa serikali hawaonewi, wana mamlaka, wana madaraka. Kwa wale sasa utamteteaje mwenye madaraka? Kwa wale wengine ambao hawana madaraka, wakiwa na malalamiko, tukiwatetea tunaonekana tuko upande wao, lakini Mungu yuko upande wanaolia. Kwa askofu yuko pamoja na wanaolia, na hawa walioko serikalini, siku madaraka akija kuondoka kwao na wenyewe wakaja kuwa wapinzani wakafinywa, askofu atakuja kuwatetea pia.
Asante baba, ubarikiwe sana Baba Askofu, na tupe na sisi pia baraka zako.
Asante sana, barikiwe sana, asante sana. Basi Mungu awabariki katika kazi yenu na muifanye kazi kwa uaminifu. Amina.
Unapobarikiwa na askofu unapata baraka. Asante sana. Watazamaji, leo kwenye siku ya mwisho ya mkutano huu pia nimebahatika kumpata mmoja wa wajumbe wa Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania, Father Kitima. Father Kitima, tueleze kidogo humu ndani mkutano huu una maana gani, lakini pia kama uko free kusema umehudhuria wewe kama Kitima tu ama pia Baraza la Maaskofu limewakilishwa, kwa sababu mtaani tayari kumeshaingia maneno kwamba Baraza la Maaskofu Katoliki pamoja na chama fulani cha siasa wao wamesusa. Sijajua, ila wewe kwa sababu tunakufahamu, isije kuwa ni mjumbe kwenye hizi kamati kamati, kwa hiyo umeingia kama mjumbe wa kamati na sio mtu wa Baraza la Maaskofu, lakini kwetu sisi wewe ni Father Kitima. Karibu.
Asante sana Pascal Mayalla. Sisi tulialikwa na msajili wa vyama kama Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania, na mimi kama katibu mkuu maaskofu waliniambia mimi nije, na niliambiwa nije na mtu mwingine mmoja. Kwa hiyo nikamchukua mkurugenzi wetu wa masuala ya haki na amani. Tuna tume ya haki na amani ambaye ndiye anashughulikia mambo ya ustawi wa jamii kwa ujumla, pamoja kwamba tunafundisha mambo ya kumsaidia mtu kuwa na mahusiano yake mazuri na Mungu, kuishi maisha yake kiroho, lakini pia tuna idara inayoshughulikia mambo haya ya kijamii yanayogusa haki msingi za watu kama haki za kisiasa ambazo tunazishughulikia sasa hivi. Kwa hiyo tulialikwa kama baraza na tumekuwepo siku zote tatu, ila tulikaa nyuma kidogo. Sasa watu walitegemea tukae mbele tuonekane kama viongozi wengine, sisi tulikaa nyuma kidogo, lakini tumekuwepo siku zote tatu, tumejisajili, tumeshiriki, tumetoa maoni na tumehudhuria hata sasa hivi tunapokuwa tumefunga na kuagwa. Kwa hivi hilo naomba niliweke wazi. La pili ambalo umesema, je, yaliyojiri huku unayonaje? Kwa ujumla, kwa kweli tuseme nia njema ya serikali kutaka kurekebisha matatizo tuliyoyasababisha kama nchi, kuvuruga mfumo wa kidemokrasia wa watu kujitafutia viongozi na kujitawala kisiasa, ilikuwa ni makosa makubwa sana ambayo tulionyesha katika uchaguzi wa mwaka 2019 kwa serikali za mitaa na mwaka 2020 kwa uchaguzi mkuu ambapo tujipatia madiwani na wabunge na rais. Kwa hivi kikao hiki kimeweza kuonesha tulichojifunza sisi kama kanisa. Watu wana maumivu makali.
Nadhani ukiona kila aliyechangia, tunaambiwa toeni mapendekezo tufanye nini. Watu wanaenda kueleza maumivu juu ya wanavyoteseka sasa hivi. Bungeni wanasema hawana wao wawakilishi. Watu walio wengi walikuwa wanaongea huko, hatuna wawakilishi sababu uchaguzi ulivurugwa, serikali za mitaa ulivurugwa, serikali kuu ilivurugwa. Kwa hivi watu wameonyesha kwamba makosa yaliyofanyika mwaka huo wa 2019 2020 yasahihishwe. Rais ameonyesha kulikuwa na tatizo, tulisahihishe. Yeye kama mtendaji mkuu na msimamizi mkuu wa sheria za nchi hii ameona vizuri. Tunasema ni jambo jema, lakini hili zoezi lilianza sasa ni mwaka karibu wa pili. Tumeanza 2021 Disemba, 2022 imepita, 2023 ndio inapita pita. Sasa tunajiuliza mpaka sasa wao na wenyewe waliona ile kikosi kazi kiliona matatizo yote yale, kwa nini mpaka sasa hakujafanyika kitu? Sasa kama labda walikuwa wanasubiri ushiriki mpana, tuseme labda ni hatua nzuri pia ambayo wanaendelea kuwa na ushiriki mkubwa zaidi. Lakini tukiri kwamba zoezi la kurekebisha mfumo wa uchaguzi linaenda taratibu mno na linafanya watu wajiulize, uchaguzi ujao utakuwa huru na wa haki? Ndio watu wanajiuliza, au ni maandalizi tu ya kutuliza watu, lakini serikali imeshajipanga. Kuna watu sasa hivi wameenda kuangalia sehemu mbalimbali ambao kuna chaguzi hizi ndogo ndogo zinazotokea kutokana na wenzetu wengine kuondoka, kufariki, na uchaguzi mdogo lazima ufanyike. Wanaona tabia ni zile zile za usimamizi, kwa sababu wanaosimamia ni wale waliotumwa na serikali, na serikali inatuma watu wake ambao ni waaminifu kwa chama chake. Kwa hiyo maana wanaosimamia uchaguzi ni Chama cha Mapinduzi. Sasa haya mambo lazima tuyaribishe. Kwa hiyo ajenda iliyoongelewa kwa makini hapa na hata tuliyoyasikia, tume huru ambayo haifungamani na chama chochote. Nadhani hili ni jambo jema kwa Tanzania, tuamini kwamba litaheshimika. Wameahidi, rais aliahidi, na tunaamini kwamba na hawa kikosi kazi wataisaidia serikali kufikia kuwa na tume huru ambayo itasababisha uchaguzi wa kuaminika. Credible election kwa nchi yetu ni kitu muhimu sana.
Asante sana. Na labda la mwisho, hili sasa ni la kwangu, kuna hizi kelele kelele kidogo kwamba bwana, sasa baadhi ya taasisi za dini sio lazima tu nyinyi peke yenu, zinaanza kama kuchanganya kidogo siasa na dini, watu wakitegemea kwamba nyinyi kwa sababu kazi yenu ni kuchunga kondoo wa Bwana kwa ajili ya kuwapeleka nyumbani kwa Bwana, walikuwa wanatamani haya mambo ya kama ni ya kisiasa kama mnavyosema miyafanyie nje ya zile mimbari. Kuna hiyo hoja kidogo na nyinyi kwenu pia imewafikia kwamba jamani, tusichanganye siasa na dini, ama kuna baadhi ya vitu mnakuwa kama mnachanganya siasa na dini, na kuna hoja inajengwa pia haina ukweli ndani yake kwamba pia labda kiongozi akiwa ni mtu wa upande fulani basi mnakuwa wakali kweli kweli, alafu kiongozi akiwa ni mtu wetu tunakuwa wapole kidogo. Kuna hoja kama hizo zina nguvu kidogo, ama ni maneno ya mtaani tuachane nayo?
Kila lisemwalo lina, sisi kama Kanisa Katoliki tuna waumini wengi zaidi ya milioni 17, taasisi kubwa na ni watu huru. Kwa hivi kusema hata viongozi wetu ni viongozi wengi. Tuna ukichukulia mfumo wetu ulivyo, tuko kila kijiji nchi hii tupo, kila kijiji nchi hii tupo, kila mtaa nchi hii tupo, kama taasisi, sio kama familia au waumini. Kwa hivi mtu kutegemea kwamba lazima tuwe wakamilifu kabisa na tuchungane ni ngumu, sababu bado watu wako huru kuishi imani yao vile vile katika maisha ya kijamii au ya kisiasa, watu wako huru kufanya wanavyotaka. Na ndio maana hatuwezi kusema waumini wetu mwe chama hiki mwe chama hiki. Sisi hatuchagui chama na wala hatuchagui mfumo wa siasa. Kwa swali lako la kwanza, kuchanganya dini na siasa, kuna mambo mawili pale. Kuna watu kutokuelewa. Unaposema umechanganya dini na siasa, maana yake ni kuto kutenganisha. Kwa sisi Kanisa Katoliki, kuto kutenganisha serikali na Kanisa Katoliki ambayo zimeungana. Unafanya Kanisa Katoliki, askofu anakuwa labda mbunge, paroko anakuwa labda diwani. Hiyo ndio tunasema kuchanganya dini na siasa. Lakini muumini huyu wa Kanisa Katoliki ana haki zake za msingi za kibinadamu.
Political rights ni haki msingi za binadamu. Ana haki ya kuongelea kuwa na serikali yenye mwelekeo huu. Kwa mfano, serikali yenye mwelekeo wa kujali watu, serikali inayomweka binadamu katikati katika shughuli zake, serikali inayopiga vita corruption. Sasa mimi kusema haya maovu yaacheni kwenye siasa ni kazi msingi ya kanisa, kwa sababu tunaangalia pale anapohusika mwanadamu katika utendaji. Tunataka mawazo yake yaliyoko kwenye fikira zake, maneno yake na matendo yake yampendezeshe Mwenyezi Mungu na yaonyeshe hadhi ya utu wake. Mimi kuangalia utendaji wa kisiasa wa kila binadamu ni sehemu ya shughuli zangu za kila siku kama kiongozi wa dini na kama kanisa. Kwa hiyo lazima kujua tunaposema kuchanganya dini na siasa, watu wasichukulie ile kwamba nagombea udiwani, nagombea ubunge, nagombea uraisi, naanzisha chama. Hiyo hapana. Hiyo ndio tunasema kuchanganya dini na siasa. Lakini mimi kuongelea uadilifu wa kisiasa ni sehemu ya kazi zangu za kila siku, kama ninavyoweza kuongelea uadilifu wa maisha ya kiuchumi, uadilifu wa maisha ya kufundisha wa shuleni, uadilifu wa kutoa huduma za afya. Hizo ni kazi za kawaida. Kwa hivyo wasione kwamba sisi tusinyoshee kidole maovu yanayofanywa. Kwa mfano wizi wa kura waliofanya au mauaji yaliyofanyika. Watu kwa sababu wanagombea, mtu anapotezwa tu, tukae kimya? Hapana. Ya lazima tulaani, tunalaani kabisa mauaji yanayofanyika kwa sababu za kisiasa ni mbaya. Na tumesema, tumeeleza bayana, wizi wa kura ni dhambi na ni tendo baya. Unaingilia dhamiri ya mtu. Umemwambia mtu kupiga kura kwa siri ni jambo linalotakiwa, lakini mtu anaenda kupiga kura kwa siri, baadaye unaichukua unaihamisha unampa mwingine. Lile kwa nini ulimdanganya? Kuna uongo na kuna wizi. Alafu vile vile kuna kuhujumu uongozi wa kitaifa. Makosa madhambi matatu ambayo ni makosa yanamchukiza sana Mwenyezi Mungu, na wanataka kutupumbaza kuonyesha wananchi kwamba wale wanaotetea hiyo kitu, kuonyesha wananchi kwamba kwenye siasa hakuna dhambi. Si kweli, tutaenda motoni kwa dhambi za kisiasa pia. Na wala mtu asizani kwamba kule, na tena ni mbaya kama unampitisha mtu ambaye hana sifa anakuja kutumikia wananchi kwa sababu aliiba kura. Ni jambo baya sana, na hii inaharibu hata malezi ya vizazi ya vijana. Tunawafundisha nini watoto? Tumetoa mfano wakati fulani. Mtoto wamekesha usiku akijaza zile kura za wizi ili zikadumbukizwa kwenye masanduku kesho. Mtoto yule yule anasema na mtihani nitajaza pembeni. Mtoto hatofautishi. Au hawa wakurugenzi unaowaambia usiwatangaze hawa, usimtangaze huyo, mtangaze huyu, au hizi kura andika hivi, huyu andika huyu. Akianza kuiba bajeti ya serikali mnakuja juu za. Lakini si ulimtuma wewe kuiba kura, kwa nini asiibe bajeti, asiibe hela za serikali? Kwa hiyo matendo hayo maovu lazima tutayakemea. Dini zote, iwe Uislamu iwe Ukristo, wanakemea. Lakini ile kweli sisi haturuhusiwi kuunda vyama vya siasa, na haturuhusiwi kufungamana na chama chochote cha siasa, na haturuhusiwi kwa sababu ya shughuli zetu, haturuhusiwi kuendesha shughuli za dini wakati ule ule uendeshe shughuli za kisiasa. Yaani wewe unapiga kampeni juu ya chama fulani, wewe huyo huyo unawaendeshea watu ibada wakati umeshaonyesha kwamba wewe ni wa chama fulani. Tunasema hiki hapana. Kwa hiyo lazima uchague. Ukitaka kufanya hivyo, unaacha shughuli za dini, unaenda kwenye shughuli za siasa kama muumini wa kawaida. Na sisi tuna mafundisho juu ya siasa, inaitwa political theology, ipo. Sasa tukubaliane hilo. Ni kweli wanasema inapokuja mtu wa imani yenu akiwa kiongozi hamkemei. Si kweli baba, si kweli. Kati ya watu walioongea dhidi ya uongozi mbovu kwenye haki za binadamu kipindi cha Magufuli ni kanisa Katoliki. Tulitoa waraka. Tundu Lissu alipopigwa risasi mwaka 2017 tulitoa waraka huko kwenye gazeti la nani wali publish, tulitoa waraka. 2018 kukemea mauaji ya nani ya Mkiru, tulitoa waraka ambayo ilisababisha mpaka viongozi wengine wakanyang'anywa passport. Uchaguzi wa 2019 tulitamka, 2020 tulitamka, hatukutoa waraka lakini tulitamka, tuliongea. Sasa watu wasiseme kwamba ikiwa kiongozi, lakini hata ukirudi siku za nyuma alipokuwa Mkapa alipokuwa akibinafsisha, watu maaskofu waliongea haya makinikia yaliyofanywa na Magufuli, ile sheria kulinda mali asili za nchi. Sisi tangu mwaka 97 kanisa Katoliki tunapambana na kina Mkapa juu ya kubinafsisha migodi.
Na tumeshirikiana na madhehebu mengine yote. Hii tumefanya Kanisa Katoliki na madhehebu mengine ya Kikristo pamoja na BAKWATA. Tumeyatoa maandishi maalum na tulikuwa nawaambia namna mnavyofanywa governance ya maliasili na biashara hii ya uchimbaji kwa kuto kushirikisha wazawa. Ndio baadaye hilo matamko yalo ndiyo yamekuja kufanyiwa kazi na Magufuli. Tulishughulika, tuliwasema kina Mkapa, tumemsema Magufuli, tumemsema, sio kama yeye, yani kipindi yuko Mkristo. Tena sasa hivi katika kipindi hiki nadhani maaskofu wamekuwa kimya zaidi, ndio wameongea tu juzi, kwa sababu hatuwezi kuridhika kuona watu wanapewa biashara kubwa namna hii, alafu ndugu zetu wana malori, Watanzania wanahitaji kuendesha bandari wenyewe, alafu unasema apewa mtu wa nje. Unasema taifa hatuna uwezo. Nchi hii tuna uwezo kujitawala, hatuwezi kusema kwamba lazima tutamke.
Asante. Mimi huko sitaki niende. Na kwa kumalizia, wapenzi watazamaji, hii sasa ni kwa ajili ya wale wenzangu wa Jamii Forums ambao mlikuwa mnaniona na mkasema mimi sio Mkatoliki. Naweza kuthibitisha mbele ya Father Kitima, mimi Pascal Mayalla ni Mkatoliki na ni muumini. Bwana asifiwe sana.
Asante. Nashukuru sana na nadhani Watanzania tuwe na matumaini kwamba mwanzo wa kuja na uchaguzi huru haiwezekani. Mwaka 95 upinzani ulipata wabunge 23. Mwaka 2000 wabunge 26. Mwaka 2005 wabunge 46, 41. Mwaka 2010 wabunge 84. Mwaka 2015 wabunge 112 wa upinzani. Mwaka 2020 wabunge 8, bara wakiwa wawili tu. Hii ni aibu. Kwa hiyo rais kuja na mpango huu wa kurekebisha, tuseme ni wanania njema. Hebu tuwape kwamba wanania njema, alafu kufikia mwakani kama hawatafanya kitu basi. Lakini tunachotaka kusema ni kwamba serikali sasa hivi imeona wananchi hawana wawakilishi bungeni. Bunge linazidi kupoteza ile supremacy yake ambayo ya kufanya ya kucontrol serikali, kwa sababu bunge ni la chama kimoja na chama kimeshika dola, lazima kijitetee. Sasa wananchi wengine ambao hawako kwenye chama hicho wanawakilishwa na nani bungeni? Haifai. Tanzania bara watu ambao wako zaidi ya milioni 60 wana wabunge wa upinzani wawili waliowachagua, wawili wa upinzani. Hiyo nadhani watu wote ni wa CCM wao.
Asante sana.
Asante sana.
Na la mwisho sasa, hilo ni la kwangu. Ili sio lazima ulijibu kwa kirefu. Kule mtandao wa Jamii Forums unausoma kidogo, unaonaga watu wanasema sema nini kule au hapana?
Kwa kweli katika social media Jamii Forums inasomwa vizuri sana, na mimi ni mshabiki wa kusoma sana, hasa kwenye jukwaa la siasa, jukwaa la elimu, jukwaa la kimataifa, niko vizuri sana.
Wanasema kule Jamii Forums kwamba kama ulivyosema hapa kwamba licha ya kwamba ni askofu, ni padri, ni muumini, ni Mkatoliki, lakini bado una ule uhuru wako kama Mtanzania kuwa na mapenzi.
Yes.
Sasa kule Jamii Forums wanakunyoshea kidole kwamba wewe Father Kitima, tunajua mapenzi yako yako wapi. Kuna kaukweli kidogo kama mapenzi yako yameegemea mahali. Watu wanajua.
Hapana, sina. Walishanishutumu sana kwamba mimi niko mwelekeo wa Chadema, siwezi kukana kwa sababu ni mimi nafanya, nilipokuwa mkuu wa chuo nilikuwa nalea vijana kisiasa, na vijana wangu kwenye CCM na vijana wangu kwenye vyama vya upinzani, na nilikuwa kipindi kile niliweza kupewa TV ya Star TV, kipindi kinaitwa Tuongee Asubuhi. Ile kipindi cha Tuongee Asubuhi nikianzisha mimi, ambaye ilikuwa kila Jumamosi, mwenye TV wakati alinipa. Tatizo la Tanzania ni moja. Ukitetea watu kwenye vitu fulani na hiyo ikawa ni ajenda ya chama fulani, unakuwa associated moja kwa moja na kile chama. Ni kama wapo sasa hivi wanaoshutumiwa kwamba wao ni vibaraka wa CCM. Simply wanatetea mambo ya Nyerere, wanatetea mambo mazuri yaliyoko kwenye CCM, wamekuwa labeled hivyo. Lakini mimi hiyo hainitishi kwa sababu ukiona mambo mazuri yako kwenye CCM tutayatetea, yako kwenye Chadema tutayatetea, yako kwenye ACT Wazalendo tutatetea, yako Kafu tutatetea, yako NCCR tutatetea, na vyama vingine vinavyokuja. Mimi nafanya kazi na vyama vyote, vijana Wetu walioko wabunge, wa wapi, madiwani, wenyewe ndio wanaweza kashuhudia Father ana chama, hana chama. Mimi sina chama.
Asante.
Sina chama na sina uhusiano na chama chochote. Lakini chama chochote kikiniomba niwajengee uwezo kitu fulani pia nafanya, kwa sababu ni kazi yangu ya kuandaa viongozi pia, kuchangia katika kuandaa viongozi wa kisiasa. Tunawahitaji viongozi wa kisiasa wenye maadili ambayo tunataka, viongozi wa kisiasa wenye dira ya maendeleo ambayo itatupeleka mbele nchi yetu. Na kama kuna chama kinaleta mambo ambayo hafai, tutakikemea. Sasa kuwakemea haina maana mimi sio chama chao. Naweza ndani ikawa chama chao, kwa sababu kuna vyama vingine havijikosoi sasa hivi mpaka vikosolewe na mwingine.
Asante sana. Jamani, kingine ambacho alikifanya vizuri sana Father Kitima, kama mlivyomsikia alivyokuwa mkuu wa chuo cha South South, miongoni mwa watu ambao aliwapika, atakuwa Kitima aliwapika ni Doto Emmanuel Bulendu.
Sawa. Wako wengi.
Wako wengi ambao ni wazuri. Yani kwa hiyo we are very proud. We are very proud na
Kwenye CCM nina viongozi wengi nimewatengeneza.
umewapika. Na kwenye tasnia ya habari umempika Doto Bulendu.
Na hata Magufuli alikuwa very close na sisi.
Ala.
Pamoja kwamba tulikuwa tunasemana, lakini mtu tumefanya naye kazi nzuri sana, vision ya maendeleo, fanya vizuri sana na Magufuli.
Asante.
Na yeye ndo anajua mimi ni Chadema au si Chadema. Basi Mungu amemchukua, hawezi kujibu.
Asante sana. Jamani, na mimi sasa kwa heshima, kwa sababu kama nilivyosema na mimi pia ni muumini na ni Mkatoliki, kwa heshima ya Father Kitima, hiki kipindi chake sitakata hata neno moja. Sitaedit hata neno moja, ingawa kuna mengine umeweka makali kidogo, lakini tutayavumilia na tutayameza. Kwa hiyo ikitokea kikakatwa, kitakuwa kimekatwa kule kwenye TV station ambako narusha, lakini mimi sitakata. Asante sana Father Kitima, naomba utubariki.
Asante sana.
Tubariki kipindi changu kinaitwa Kwa Maslahi ya Taifa.
Ya. Kwa maslahi ya taifa. Basi tumuombe Mwenyezi Mungu atusaidie katika kujenga nchi yetu. Tunapoongelea maendeleo ya kisiasa, tukumbuke kwamba lengo letu ni kumtumikia binadamu na vile vile kuijenga nchi yetu izidi kuonyesha ukuu na utukufu wake. Sasa hivi tunahitaji kufikiria kurejesha heshima ya Tanzania katika bara la Afrika, heshima ya Tanzania kimataifa. Tuliheshimika sana, lakini hivi karibuni tumeshuka kiasi kwamba hakuna mtu anaweza kasema aje Tanzania ajifunze juu ya mambo ya demokrasia. Tuna uwezo wa kujisaisha. Tunaombea viongozi wetu waweze kufanya haya masaisho ili turejeshe heshima ya nchi yetu. Mwenyezi Mungu tubariki, Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amina.
Amen. Siongezi neno lolote. Wapenzi watazamaji, mtu wa mwisho kabisa kuzungumza naye kwenye kipindi hiki ni mwenyeji wetu, msajili wa vyama vya siasa, Jaji Francis Mutungi, ambaye atatueleza kidogo na kutupa rapa kuhusiana na mkutano huu na tutegemee nini wa Tanzania, kwa sababu kwenye mambo ya uendeshaji wa siasa wewe sasa ndio kama baba yetu na macho yote ni kwako. Kwa hiyo tueleze kidogo, tupe mrejesho sasa, mambo yamemalizika salama, una nini la kuachia Watanzania?
Labda niwaambie Watanzania tu kwamba tumefanya kikao ambacho kimechukua siku 3, tumekianza salama na naamini kabisa kimeisha salama, na sasa ndio kazi itaanza rasmi, kwa sababu hata yale maazimio yaliyotoka ni kwamba yana vipengele vingi sana ambavyo tutajazia jazia kutokana na kwamba mojawapo ya azimio ni kwamba mchakato uanze. Mchakato unapoanza una mambo mengi, yani kama unaandika mchakato ukaweka timu ya kujaribu kuweka list of activities, wanasema ile Gantt chart, yani ni vipengele vingi, ni hatua nyingi sana ambazo tutazifanya kukamilisha hilo.
Wapenzi watazamaji, hii ni kwa mara ya kwanza waandishi wa habari, jukwaa la habari, tumeshirikishwa pia katika mchakato huu. Ilikuwaje mkatushirikisha safari hii waandishi, na labda sasa kwa upande wa media mna mpango gani wa kutufanyia engagement ili tuingie katika hiyo kampeni ya utoaji elimu ya uraia kwa Watanzania?
Labda kwanza tuelewane kwenye hili.
Yes.
Kumbukeni Mheshimiwa Rais alisisitiza sana bila kumung'unya maneno akisema wananchi wote washirikishwe, na napendaga kutumia jina ambalo waandishi wa habari mnapenda kulitumia, muhimili usio rasmi. Waandishi wa habari ni watu ambao wana mambo mengi wanayofanya na documentary ya nchi wanayo. Kwa hiyo unaweza kukutana na mwandishi wa habari akakukumbusha hata jambo la miaka 5 iliyopita ambalo wengi mnakuwa mmeshalisahau. Lakini pia wana haki yao hata kwa mujibu wa katiba, ni wananchi kama wananchi wengine kushiriki katika hii michakato ambayo mwisho wake ni kwa maslahi makubwa ya taifa.
Na kufikia hapo, mpenzi mtazamaji, Natumaini umempata vizuri sana msajili wa vyama vya siasa Jaji Francis Mutungi, na kwa kauli hiyo ya Jaji Mutungi tumefikia mwisho kabisa wa mfululizo wa vipindi hivi vya Vox Pop ya mkutano wa vyama vya siasa kujadili kikosi kazi kwa ajili ya kuelekea kwenye uchaguzi wa 2025. Kwa niaba ya wale wote ambao walizungumza, jukwaa la wahariri, producer, cameraman na chief editor Emmanuel Mwingira, msaidizi wangu maalum Nelly Matei, naitwa Pascal Mayalla. Asanteni na kwaherini, bila kuisahau Channel 10 ambayo imekuwa ikionyesha vipindi hivi. Asanteni na kwaherini.